Habari mtazamaji wa Sport TV, leo nimekuletea habari za kiungo kutokea raia wa Senegal akisajiliwa na Simba. Hapa nipo na mchambuzi mwenzangu, nimsikilize naye anasemaje kutokana na hili swala la kusajiliwa kiungo wa Simba mpya. Unaongeleaje hili swala?
Bila shaka ni Alassane Kante. Ni mchezaji ambaye kwanza Simba Sports Club tunasema huu ni usajili ambao umefanywa na scout kwa hali kubwa sana, kwa sababu Alassane Kante ni mchezaji ambaye ametokea kwenye klabu ya CA Bizertin ya pale Tunisia ambayo imemaliza ligi ikiwa nafasi ya 9. Na Alassane Kante ni mchezaji ambaye Simba hawajawahi kumuona wao kama wao. Kwa hiyo ndio maana anasema hii ni kazi ya scout 100%, kwa sababu bila shaka yeye ndo amemfuatilia. Lakini tukimwangalia huyu Alassane Kante ni mchezaji wa aina gani? Huyu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Kwanza damu bado inachemka, na umri wa miaka 24 tu, na kabla ya kuja CA Bizertin alikuwa amepiga timu moja kubwa pale Senegal inaitwa RS Gorée. RS Gorée ni timu moja kubwa na aliyafanya makubwa sana Alassane Kante kabla ya kwenda Tunisia. Na kwenye klabu yake CA Bizertin ni mchezaji ambaye kwenye ligi amecheza zaidi ya mechi 25. Yaani kwenye mechi 30 za ligi yeye amecheza mechi 25. Hizi rekodi hawezi kuzifikia hata mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans huyu Bala Musa Conte, hakucheza mechi nyingi kama hizi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Alassane Kante ni mchezaji muhimu na bila shaka anakuja kumaliza tatizo pale Simba kwenye ile nafasi ya Ngoma. Unajua Ngoma alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, lakini uwezo wa kukaba umepungua, uwezo wake wa kukimbia uwanjani umepungua. Kwa hiyo alikuwa Ngoma amebakiwa na kitu kimoja tu, apewe pasi na apige. Lakini sasa Alassane Kante anakuja kuleta kitu cha tofauti. Alassane Kante anakuja, anachukua mali, anatembea, anapiga sana nje ya box kwenye 18. Watoto sasa hivi wanaziita bazoka zile. Piga sana Alassane Kante. Kwa hiyo tutaona vitu vingi sana. Nadhani mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Mara nyingi wamekuwa wakimlaumu bilionia wao Mohamed Dewji atoi pesa, lakini taarifa za chini chini kwamba ametenga zaidi ya bilioni 12 msimu huu kwa ajili ya kufanya usajili. Kwa hiyo nadhani Alassane Kante Simba wamelamba dume.
Hapo hapo umegusia Ngoma. Je, usajili watakuwa wamelamba dume au wamelamba garaza? Maana Ngoma alikuwa anasaidia sana timu kwenye, yani alikuwa anaipa matokeo ambayo yanafurahisha Simba. Je, Alassane Kante anaweza kuletea Simba kitu anachokitaka?
Binafsi yangu kwa jinsi nilivyoangalia takwimu na kumfuatilia kwa muda mfupi Alassane Kante, niseme ukweli sikuwahi kumfuatilia hapo nyuma, lakini baada ya kuona taarifa hizi nimeamua kumfuatilia. Ni mchezaji ambaye amekamilika na ni mchezaji mwenye quality. Yaani ni mchezaji wa daraja la juu ukimwangalia katika bara hili la Afrika. Ingawa alikuwa anacheza timu ya kawaida, lakini kumbuka alikuwa anacheza kwenye ligi ya Tunisia, ligi ambayo ipo juu sana. So Alassane Kante ni mchezaji mzuri kwa Simba na mimi naamini anakuja kuingia moja kwa moja kwenye first 11. Labda mengine kutokea tuliona kwa kina Joshua Mutale wakati wanakuja, ingawa Mutale ametokea Zambia, lakini huyu ametokea kwenye ligi ya Tunisia, na kama unavyojua bila shaka klabu yake ya ACA Bizertin inacheza mechi ya kirafiki kwa ajili ya kumwaga. Inaonyesha kwamba mtu anaagwa, maana yake ni mtu muhimu kiasi gani. Amecheza zaidi ya mechi 73 katika misimu mitatu. So ni mchezaji ambaye anacheza mpira na ana uwezo. Bila shaka naamini anakuja kucheza Simba, anakuja kuingia kwenye first 11, naamini anakuja kuwapa burudani wana Simba.
Yes, na nimeona thank you sana zimetembea leo. Nimesikia usajili wa mchezaji mmoja tu. Hivi hii inaleta kwa muonekano gani kwa ajili ya Simba?
Za chini chini Simba hawajamaliza usajili wa mchezaji mmoja tu, kwamba Alassane Kante pia tuliona taarifa hapa kwamba wamemalizana na Khadim Diao, beki ya kushoto kutoka Al Hilal Omdurman. So usajili bado unaendelea, na kama wenyewe Simba ambavyo wanasema wamesajili wachezaji wengi na bado wanasajili kimya kimya. Kwa hiyo bado tunaamini Simba wamesajili, na ndio maana kama wametoa wachezaji wengi basi kuna maingizo mengine mengi sana yanaingia. Kwa hiyo yote kwa yote, wana Simba watulie, timu yao inasajili.
Kwa hiyo tutegemee makubwa sana ataendelea kuifanya Simba.
Bado kuna wachezaji wengi sana wazuri tunaamini watatangazwa na Simba. Unajua Simba bado hajaanza kutangaza wachezaji. Hata hichi ambacho tunakitoa sisi kama wachambuzi wa soka na nyinyi kama watangazaji ni tetesi au habari ambazo zimekamilika nyuma ya pazia, lakini bado hazijatoka hadharani. Kwa hiyo naamini Simba atakapoanza kupiga zile welcome baada ya kumaliza thank you, zikianza welcome, naamini zitakuwa welcome nyingi sana.
Maana naona Simba ametulia sana kwenye hili dirisha la usajili. Yanga anatamba sana, amemshusha Bala Conte na Mohamed Hussein. Nasikia za ndani Mohamed Hussein kwamba anataka kwenda kuchukua nafasi pale. Simba wametulia tu.
Ya, unajua Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club ni timu ambazo tunasema watani wa jadi. Kwa hiyo kama watani wa jadi wao kazi yao kubwa ni kutambiana. Kile ambacho anafanya huyo anahakikisha anamtambia mwenzie. So Dar es Salaam Young Africans ametangaza wachezaji, na kama ametangaza wachezaji maana yake anamtambia nani? Anamtambia Simba. Bala Musa Conte. Simba nao inaonekana walikuwa katika rada zake.
Kwa hiyo Yanga wametumia nguvu, wamempata. Maana yake ni nini? Maana yake wao wanasema wameshinda bato, so watu wa kuwatambia ni Simba. Kwa hiyo Simba anapofanya vizuri anamtambia Yanga na Yanga anapofanya vizuri anamtambia Simba. Ndio utamu wa ligi yetu na ndio utamu wa mpira wetu hapa Bongo.
Basi mimi niseme asante sana mchambuzi mwenzangu, niseme karibu sana katika chaneli ya George Sport TV. Endelea kuitazama chaneli ya George Sport TV, itakuletea matukio yote yatakayoendelea katika Simba, Yanga, Azam. Subscribe, gusa alama ya kengele uwe wa kwanza kupata habari. Asante.